Mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana na mchungaji wa Simba muda huu kwenda kuangazia draw ambayo imefanyika kule Qatar, Doha. Mnyama Simba akirudishwa tena Misri kukumbushia enzi. Wana kibano kizito hawa. Wenyewe walikuwa wanamtaka Stellenbosch kutoka kule Afrika Kusini, lakini Mungu amegeuzia kibao juu kwa juu, amewapeleka Misri. Mchungaji, habari za jioni?
Mungu ni mwema sana.
Mambo yanaenda?
Tunashukuru sana kwa draw hii ya leo. Hii draw ya leo imetoka katika sehemu ambayo kutusababisha sisi tuende nusu finali.
Nusu finali.
Na kwa kile ambacho watu hawajui, siku hii ya leo Simba kitendo cha kupangwa na Al Masry, Simba kashaenda nusu finali.
Kashaenda.
Nitawapa sababu za msingi. Katika kipindi ambacho Simba amekutana na timu ngumu ni mwaka huu.
Mwaka huu.
Amekutana na Libya Tripoli ambayo ni timu ambayo imesheheni wachezaji wa bei mbaya kuliko timu yoyote.
Timu yoyote ile.
Lakini Simba anaweza kutoa sare kule, Dar es Salaam kuja kushinda goli 3 akaweza kapita.
Na wengi wanasema ndio ilikuwa mechi ngumu zaidi.
Mpaka kesho, ndio mechi ilikuwa ngumu mpaka kesho. Na nikwambie kitu. Mambulumbulu alikosa goli, baada ya kukosa goli dakika zile akasema hapa goli sipati tena. Kazi aliicheza kipa wa wetu Kamara. Kwa hiyo sasa narejea tena 2018 tulitoka 2-2 hapa.
Ni sahihi kabisa.
Kule tukaenda tukatoa bila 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 kufungana. Umeelewa maana yake nini? Safari hii mwalimu wa Simba falsafa zake anajua kuzuia akiwa away. Sio, unaelewa mpaka hapo?
Nakuelewa sana mchungaji.
Mechi tulizocheza safari hii nyingi ni zile ambazo tumejifunga sisi wenyewe.
Mnajiweka wenyewe wanasema.
Tumejifunga sisi wenyewe. Ndio nakupa sababu sasa Simba ana uwezo kwenda Egypt akapata sare, Dar es Salaam ikaja hapa akamaliza mchezo.
Kwa nini mchungaji msipate kule ushindi kule Misri, mechi mkaimaliza kule kule?
Yote yanawezekana. Lakini kutokana na falsafa, ujue nusu finali, robo finali ukicheza unabidi ucheze kwa timing.
Kwa timing.
Na mahesabu.
Kwa hesabu sasa.
Kivipi? Kule ukienda kule wewe unaenda kutafuta sare. Mechi Dar es Salaam unatuachia sisi. Ndio ushindi unapatikana hivyo. Mechi ya robo finali, nusu finali hauchezi kama nyinyi mnavyotaka. Ukiwa away anza kujilinda kwanza.
Unajilinda kwanza.
Kwa asilimia kubwa jilinde.
Usiruhusu goli.
Usiruhusu goli. Uje Dar es Salaam ndio uje umalize mchezo.
Kwa hiyo mnataka mfanye kama Al Hilal Tripoli.
Ikitokea umepata goli, umepata advantage kubwa zaidi ya kwenda nusu finali. Ndio maana leo nakwambiaje, Simba angepangwa na timu kutoka South Africa. Nilitamani apangwe nayo. Lakini ngaja kugundua ile timu kumbe mpaka ina wazungu.
Mpaka na wazungu.
Ogopa timu za Israeli ambazo hujui kukutana nazo. Inakutoa nishai huko na kule.
Inakupa surprise.
Inaweza kufunga nje ndani.
Kama Marumo waliofanya watu.
Hata Zamalek unaona hao Zamalek hao. Wasichukulie poa ile timu. Wasichukulie Zamalek akatoka nje ya mchezo. Sasa hivi nimekuhalisia mambo ya robo finali.
Mchungaji bwana.
Tukiingia nusu nusu, Zamalek anajua si tabia yetu. Sisi tunamtoleaga kwao.
Pale pale.
Pale pale.
Shughuli inaenda kwisha.
Yaani Egypt. Kwa hiyo nakwambia hivi, finali hii hapa na Berkane.
Alafu mchungaji, kama inawezekana historia ikajirudia hivi. Maana kama mkiingia nusu finali na Zamalek akiingia nusu finali, mkondo wa kwanza utakuwa Benjamin Mkapa. Mkondo wa pili pale pale Misri.
Tunaenda kuwatolea kule kule.
Pale pale mnatoa.
Na tunaweza kuwatoa na penalty.
Mchungaji, inaweza kajirudia historia.
Yaani iko hivi. Mwaka wa kwako ni wa kwako tu.
Kwako tu.
Nyota iking'aa imeng'aa.
Imeng'aa.
Nyota ikififia imefifia.
Imefifia.
Hata watu wajitahidi kufanyeje, huwezi kufanya lolote. Huu ni mwaka wa Simba. Ni sisi tu wenyewe tu Simba.
Mwaka wa Simba.
Tuamue labda tusitake kombe. Lakini kama tutakuwa serious, kama tulivyoanza kuwa serious, ubingwa ni wa kwetu mwaka huu.
Mnachukua ubingwa kabisa.
Kipi kinatuzuia? Timu kubwa ipi? Kama kucheza sisi tumecheza na kaka yao.
Ni sahihi.
National.
Al Ahly.
Na hapa tunamfunga, kule tunatoa sare, hao wanatufunga goli moja kule, huku tunamfunga goli moja.
Lakini mchungaji, huko mtaani kuna kelele nyingi sana baada ya hii draw.
Kaka yao. Namba 2. Wydad ndio namba 2 kwa ubora barani Afrika. Hapa tunamgonga, kule tunaenda kutoa sare. Ni vitu vya kawaida. Sasa huyu mtu wa nne. Huyu mtu wa nne hajashinda na Simba. Wewe habari hizo. Ndio alitokea wapi? Alitokea Algeria.
Yale ya Constantine.
Ya, ndio alitokea Algeria. Haya alitokea Algeria. Unaona mama alitokea Tunisia.
Ya
Na uelewe, kwa mara ya kwanza Simba Sports Club ameweza kushinda kwa mara ya kwanza kumtoa Mwarabu kwa dakika 90.
Ni sahihi kabisa.
Kwa kama mwendo huu tumeanza nao. Sasa hivi tutakuwa tunawafunga hata kwao.
Na safari mmecheza na Waarabu wawili.
Wote wawili na wote tumewatoa nje Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba Sports Club kwa mwaka tulivyojipanga, timu ilikuwa tutegemea kutuzuia tunasema ni Zamalek.
Tumewatoa nje ya mchezo.
Lakini Zamalek mmoja kuifuatilia, wanaweza katolewa vile vile na wajamaa wa South Africa. Kwa hiyo tuna wasiwasi Simba katika finali na Berkane.
Na Berkane.
Yeah.
Kwa hiyo maana inaweza katokea hivyo.
Ndio picha naiona. Yule mchezaji hawezi kumzuia Berkane.
Hawezi kumzuia.
Hawezi. Berkane mwana anaanza kuzuia finali. Finali za Simba.
Maana ni kweli kama hesabu hapa naona kama Berkane na Simba inacheza finali.
Huyu South Africa nilivyoona mpaka na wazungu.
Mimi ndio nilipoogopea hapo. Nikasema kwamba hawa jamaa hawana nafasi tena kuweza Zamalek kwa zamani sio sasa hivi.
Hawana nafasi.
Alafu leo sasa hivi mpira jinsi ulivyo wa kaskazini sio miaka ile Unabadilika.
Unabadilika.
Kama tuweze kwa kazia national hapa. Juzi juzi tutaliona. Kombe uliona kombe la Africa. Tunaweza kutoka hapa tukatoka 2-2 2-2 si 1-1 hapa Dar es Salaam.
Hapa Dar es Salaam kwa 2-2.
Kule wakatoka goli moja.
Ilikuwa 1-1 kule.
1-1 kule. Simba akatolewa. Sasa niambie sasa 1-1 sisi tunaipata kule.
Pale pale kwa National Rally.
Tuambie sasa 1-1 tunaipata kule na Al Masry. Tukija hapa
Anapasuka hapo Benjamin Mkapa.
anatoka nje ya mashindano.
Mmeujaza Benjamin Mkapa anapasuka hapa.
Na makaburi ya Benjamin Mkapa bado ni matupu. Na anasubiria watu kuwazika.
Ah, mchungaji nawatisha Al Masry mchungaji.
Nasema hivi makaburi ya Benjamin Mkapa. Unajua Yanga wenyewe wanakwambiaje huu uwanja wa Simba. Simba akicheza Benjamin Mkapa anakuwa na confidence. Unaweza kusema huyu jamaa labda huu uwanja kaujenga yeye. Kwanza anasemaga uwanja wangu nyumbani.
Uwanja wa Simba.
Anasemaga uwanja wangu. Kwa uwanja umsikie Simba anasema kwa Mkapa atoki mtu.
Atoke mtu.
Sasa unajiuliza huu uwanja anasema atoki mtu kwao. Lakini confidence alionayo anakuambia kwa Mkapa Na wetu wengi sana makaburi mengi yamewafia Ya.
atoke mtu. pale.
Tuliona juzi Mwarabu wa mwisho hapa kala mbili. Wa mwisho kala mbili bila. 2-3. Kala mbili bila hapo.
Alikuwa mbili bila.
Ya.
Constantine.
Ya, Constantine. Kwa hiyo sasa kwa ujumla ni kwamba tushukuru Mungu tumepangwa na hii timu ambayo itatuvusha kwenda nusu finali. Wana Simba wala wasio na wasiwasi. Wana Simba wasio na wasiwasi na timu yao. Hii ni timu ambayo imefanya makubwa hapo nyuma.
Awali nilisema mmecheza na Waarabu wawili, kumbe Waarabu watatu maana wawili kwenye group stage na yule mwingine
Watatu tumecheza na tukamtoa yule kwanza. Tulianza naye.
Preliminary yule.
Timu ilikuwa ngeni kabisa tumemtoa.
Tumemtoa yule. Tumemtoa.
Yeah.
Mabururu.
Yeah, ndio Simba tunaipa nafasi. Kile kikosi kilikuwa na kimesheheni mastaa.
Bwana nasikia Mabururu alisajiliwa kwa bilioni 4 za Tanzania.
Sasa acha yeye na wengine waliosajiliwa.
Pesa ndefu kweli kweli.
Na ile timu mwaka kesho itatisha.
Itatisha?
Itatisha mwaka kesho. Lakini kwa ujumla ni kwamba tunashukuru Mungu tulipofikia. Kwa hiyo tunaomba Mungu ikiwezekana. Mungu asaidie tu. Tucheze hata finali.
Mcheze finali. Angalau mambo yakae sawa.
Tucheze finali. Na finali tucheze na Berkane, Berkane hatujua. Hapa lipasuka karibu mbili hapa.
Ni sahihi kabisa.
Leo tunaenda kutoa. Yaani sisi sasa hivi tunazuia kwao, tukija hapa tunamaliza mchezo.
Lakini kwa kocha David Fado mimi naungana naye mchungaji anaweza akafanya maajabu hapa Simba.
Ni kocha ambayo kocha yote ambaye anakuja Simba akiwa hana CV. Ndio anafanya makubwa.
Na faida yake kwamba amecheza na Waarabu.
Firi amekuja Simba hapa. Tukamaliza mechi za ligi bila kufungwa.
Bila kufungwa.
Alikuwa na CV, CV akaipatia Simba. Kwa hata huyu hapa. Mimi narudia tena. Atakuja kufanya mambo makubwa watu hata. Sababu ni timu ambayo ni vijana wadogo ambao wanahitaji.
Vijana wadogo.
Mwalimu naye anataka CV yake itengenezwe.
Itengenezwe.
Wachezaji wenyewe wanataka ndio sehemu ya kujiuza. Wanategemea Simba lazima afanye vizuri.
Hivi mchungaji, kwa mfano ikitokea ndio mnaenda kucheza na Al Masry, Mpanzu ameamka vizuri. Kibu Denis ameamka vizuri.
Unaweza kumpasua kwa huko. Unaweza kumpasua kwa huko. Sikia ameamka vizuri. Unaweza kupata ushindi huko huko. Tukaja hapa tukamaliza.
Shughuli kaisha kule kule Misri.
Na ikitokea finali ya kwanza kule naenda Egypt.
Utaenda Misri moja kwa moja.
Lazima niende. Ikitokea finali tunacheza. Tukaanzia kule naenda Egypt.
Sio finali sasa, itakuwa Berkane sasa hiyo.
Itakuwa Berkane.
Itakuwa Morocco hiyo.
Ni Morocco. Itabidi nipande ndege tu.
So, unataka kucheza na Berkane finali?
Itakuwa ina jinsi.
Haikuwa na jinsi.
Itabidi nipande ndege.
Upande ndege. Mimi bila shaka rais atatoa ndege.
Lazima niende. Rais atatoa ndege, lakini mimi kama mimi ni lazima niende kama mimi. Na sababu zangu za msingi kwa nini naenda.
Lazima uende kama wewe. Kwa nini naenda?
Safari nimepania.
Maombi, utaenda kupiga maombi nini?
Kwamba nimepania. Mimi yani leo kutwa nzima ni kuomba. Kila mtu anaomba na kuomba tu. Na nikwambie tuko serious sasa.
Mko serious safari hii.
Mpaka mzee sasa hivi Azim Dewji anatembea na timu. Wewe usituke tu.
Mchungaji.
Serious, Mo yuko serious.
Mo yuko serious.
Mo yuko serious na timu yake.
Watu wanataka kikombe watu.
Mo timu si ndio ya kwake? Timu ya Mo ile. Mo yuko serious na Simba kwamba ifanye vizuri.
Nataka kikombe safari hii.
Yeah.
Wajibu wale ambao wanasema kwamba Simba kwa Al Masry hawavuki popote.
Hao ni kazi yao ni kuhama. Ukitoka hapa atakwambia kwa Zamalek atoke. Hao ni kuhama. Hapo Zamalek tunapiga mahesabu. Unaweza kukutana tena na Wasaudi. Kwa sababu sisi tunairuka hadi Saudi tunachukua Zamalek. Mpira sasa hivi umebadilika.
Umebadilika.
Unaweza shangaa tena akafungwa kote kote.
Ni kweli mpira bwana, mchezo wa mguu unaweza una matokeo ya kikatili.
Wakati Mamelodi anaingia kwenye ramani ya mpira iko hivi. Alimfunga away Mwarabu nje ndani ya Ya, ndio nakwambia hivi hata huyu usimchukulie poa.
Al Ahly alifungwa nje ndani.
Wamekuja kivingine. Mpaka hatua aliyofikia hii. Ni kwamba ni timu, Afadhali tunaweza kucheza na mtu ambaye tumemzoea.
Amepambana.
Huyu tungekutana naye ambaye ni mgeni.
Mchungaji, nikushukuru sana na neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Wasio na wasiwasi na timu yao. Sisi nusu finali tutaenda, wala wasio na wasiwasi.
Wasio na wasiwasi.
Tuendelee kumuomba Mungu, tuendelee kuwa hai.
Shukrani sana mchungaji.
Asante, Mungu akubariki sana.
Shukrani sana.
Asante sana.